Kwa hiyo kwa kuanza moja kwa moja bila kupoteza muda ili tusisubirie wengine, tutamkaribisha Simon Mkondya ambaye ni CEO wa Vanilla International. Yeye hawa ni wataalamu ambao wanadeal na hilo zao la vanilla na wanajua zaidi kuhusiana na vanilla. Nini ambacho ametuandalia atakuja kutuambia, lakini baadaye tutaona documentary fupi ya mashamba ambayo ni ya vanilla yaliyo chini ya Vanilla International, na kuna vitu vingi sana ambavyo mtavifahamu kupitia hiyo documentary. Simon Mkondya, karibu sana tuweze kuendelea.
Pia nimepata utaalamu mkubwa sana wa vanila kwa vitendo katika kisiwa cha Komoro, katika vijiji vya Waladu. Waladu maana yake kwa Kikomoro ni wala mbili, kama unavyosema huku maili mbili na whatever. Lakini pia wala a nimepata pia elimu hiyo ya vitendo, elimu ya kilimo cha vanila katika eneo ambalo linaitwa Fumboni na sehemu nyingine inaitwa Nyembeni na Moroni kwa ujumla kule Komoro. Lakini pia kama haitoshi, nimejifunza kuhusu kilimo cha vanila Bukoba, na kama haitoshi pia nimejifunza kuhusu kilimo cha vanila pale nchini Uganda. Lakini pia kama haitoshi tena nimejifunza kuhusu kilimo cha vanila kupitia wengine ambao wamefanya na wamefanikiwa kwa kutumia mitandao, kwa maana siku hizi waweza kupata elimu pia kwa kutumia mitandao. Wengi tumekuwa tukitumia simu zetu labda kwa ajili ya mambo ya burudani peke yake, lakini hilo ni jambo jema, lakini pia kuna umuhimu pia wa kutumia simu zetu za smartphone kwa ajili ya kupata elimu ambayo elimu inaweza kutupeleka mbali kiuchumi. Nikiri kwamba nimetumia simu kuweza kupata elimu kubwa ya kilimo cha vanila, maybe hata kuzidi elimu ambayo nilipata nikiwa university. Kwa hiyo niwasihi wenzangu ambao mmeweza kufika hapa kwa ajili ya kujifunza, na huko kujifunza ambako nasema mi pia nahitaji kujifunza kutoka kwenu kuhusu kilimo cha vanila, kwa maana hapa pia kuna baadhi ya watu hapa ambao wana background ya kilimo cha vanila, lakini pia vile vile wana utaalamu wengine wa vanila, na kuna wengine ambao wamekuja hapa katika hawa ambao wako wanajifunza, wengine wanajua soko la vanila, na wengine wanajua mambo mengi sana ya vanila hata kutuzidi sisi. Lakini sisi kama kampuni ya Vanilla International Limited ni kampuni ambayo inalenga katika kutengeneza mazingira rafiki ya kulima kilimo cha vanila. Ningependa kuzungumza nikiwa naonyesha angalau vanila au mmea wa vanila ili at least tunazungumza kwa vitendo. Huu mmea ambao unauona jamani ni mmea ambao Dar es Salaam upo kila kona. Huu mmea ndio unaitwa vanila. Huu ni kwa nini nasema Dar es Salaam uko kila kona? Kwa sababu Dar es Salaam watu wengi katika majumba yao wamepanda mimea ambayo ni asili ya huu mmea. Hiyo mimea inaitwa orchid. Wengi wamepanda katika vyungu au katika poti mbalimbali mimea aina hii ambayo inaitwa mimea aina ya orchid. Mimea aina ya orchid ni mimea ambayo yenyewe kila pingili inatoa mizizi bila kujali hiyo pingili iko ndani ya udongo au inaelea juu. Ukiangalia huu mmea wa vanila utaona huku juu kabisa ambako ndio mmea umeishia, utaona kuna mzizi, kuna mzizi, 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 sehemu yote kuna mizizi.
Hii mizizi ndio ambayo ina define kwamba hii mimea ni aina ya orchid. Mimea aina ya orchid ni mimea ambayo inatoa mizizi kila pingili, lakini pia ni mimea ambayo ikikumbatia mimea mingine inaanza kuinyonya, na hiyo ni tabia ambayo inaitwa tabia ya parasite. Kwa hiyo hii mimea ni mimea aina ya parasite. Parasite maana yake ni mvuta sigara ambaye hapendi kununua sigara, lakini anapenda kufanya kitu kinaitwa kugongea. Kwa hiyo mtu yeye anakuwa anavuta sigara lakini kila siku anagongea. Mtu anakunywa waini kila siku anagongea. Naogopa kuita chawa kwa sababu chawa ina maana nyingine siku hizi, lakini tunamaanisha ni mmea ambao unakula chakula kupitia mimea mingine. Huu mmea wa VANILLA ni mmea ambao hautengenezi chakula wenyewe kwa kutumia process ambayo inaitwa photosynthesis. Kwa sababu photosynthesis ni kitendo cha mmea kutengeneza chakula kwa kutumia mwanga wa jua. Sasa mimea hii tunaipanda gizani. Hii mimea inapenda giza. Na kwa nini inapandwa gizani? Ni kwa sababu haina uwezo wa kutengeneza chakula yenyewe, bali inakula chakula kutoka kwenye kile chakula ambacho kilishatengenezwa tayari na mimea mingine. Kwa hiyo yenyewe ina consume au inakula na kutumia moja kwa moja. Kwa hiyo na idadi au kiasi cha kivuli kinachohitajika kwa ajili ya mmea huu wa VANILLA au mmea aina ya orchid ni kivuli cha 55%. Na ndio maana wenzetu wengi waliolima VANILLA katika mazingira ambayo hayana kivuli cha 55%, wengi wameishia kupata VANILLA ambazo zina ubora hafifu, na hivyo wakauza kwa bei hafifu na wakaishia kutoa komenti katika peji yetu ya Instagram ya Vanilla International na kusema kwamba mbona VANILLA inauzwa kwa bei ya shilingi 700,000 sio milioni 1, au inauzwa kwa shilingi 200,000 au 100,000 sio shilingi milioni 1 kwa kilo. Sababu kubwa ni ubora wa ile VANILLA ambayo watu wamekuwa wakiizalisha. Mimea hii ya VANILLA ni mimea rahisi sana kuikuza, na hii mimea ikikua kuna mahali ambapo inakuwa na changamoto kubwa sana, na hapo mahali ndio ambapo panafanya watu wachukie kulima VANILLA. Na sisi kama kampuni ya Vanilla International Limited tumekuwa tukiwashauri watu waweze kulima VANILLA kwa kutumia wataalamu, kwamba dunia au Tanzania kuna mazao maelfu ya mazao ambayo yanalimwa Tanzania. Mazao mengine mtu alime kienyeji au alime bila hata kutumia wataalamu, lakini zao ghali namba 1 Tanzania na Afrika na zao ghali namba 2 kidunia lilimwe kwa kutegemea wataalamu 100%.